Yehova Mungu wetu, ukawe nasi katika somo la leo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tulisomewa kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 fungu la 10 ndilo fungu letu kuu. Somo la leo linasema kosa ambalo huleta laana kubwa maishani. Na watu wengi huwa wanadharau hili kosa, wanachukulia rahisi rahisi. Lakini leo natamani baada ya hili somo uepukane na hili kosa ili usije ukaleta laana kubwa katika maisha. Hebu sikia, kuna kanuni ukizitii utaona matokeo yake. Ukienda kinyume nazo utaona matokeo yake. Niangalie hapa nilipo. Hapa nilipo nahubiri, nasogea, nasogea, pamoja na kwamba naongea habari za Yesu, lakini nitakapoendelea kusogea hainizuii kuanguka kisa eti ni mchungaji. Kwa itanibidi nifuate kanuni, niseme hapana, hapa nahubiri naongea, lakini nasikiliza mguu uko chini, umefika mwisho, lazima nirudi. Kuna kanuni katika maisha, usipozifuata utapata shida katika maisha yako. Ukizingatia utaona matokeo mazuri. Ukiona kuna watu wanafanikiwa, haitokei kwa bahati, kuna vitu walizingatia. Haleluya. Angalia fungu la kwanza la Korinto wa kwanza 10. Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari. Wote wakala chakula kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile cha roho. Nitazame sasa. Chakula walichokula kilikuwa cha mwilini au cha rohoni? Maji waliokunywa yalikuwa ya mwilini au ya rohoni? Chakula cha roho na maji ya roho. Wanatarajiwa waonyeshe tofauti na watu ambao hawajala chakula cha roho. Wawe tofauti na watu ambao hawajanywa kinywaji cha roho. Lakini ukiendelea kusoma kuna makosa waliyafanya. Unasema, pastor, unamaanisha nini? Kama kuna kanisa ambalo Mungu amelipendelea ni kanisa la Masalio. Lina kila kitu. Nakupa mfano. Wakati ulimwengu unasema Coca-Cola ni mbaya katika afya yako, walioanza ni nani? Ndio walioanza mapema kabisa. Sisi ndio ambao tumeanza zamani kabisa. Wakati ulimwengu unaongea habari ya kufanya mazoezi, katika vitabu vyetu kuna hoja za mazoezi tayari zipo. Wakati ulimwengu ukisema ya kwamba watoto wetu wasikae kivivu, wafundishwe kazi, sisi tuna kitabu kabisa kinaelezea kazi za mikono. Tuna kila kitu. Tulitarajiwa sisi ndio tuwe tofauti na watu wengine. Kwa taarifa yako, upende usipende, hata kiuchumi ilitakiwa tuwe namba moja. Lakini imekuwa kinyume chake. Sisi ndio tunaowaambia watu siku sitafanya tenda mambo yako mangapi? Yote ni sisi. Hii nuru ilikuja kwanza hapa. Lakini tukitazamwa na Mungu tunaonekana mazao yanakuwa tofauti. Kuna mahali tumekosea. Na leo nataka niguse sehemu mojawapo ya makosa tuliyoyafanya ili usiyarudie tena. Angalia tena. Anasema hivi, fungu la 5. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Wangapi? Jamani, wangapi? Wengi kidogo sana. Kupata privilege zote ambazo unapata hapa sio kigezo cha kufanya uwe tofauti kama hutazifanyia kazi. Hapana. Lazima uamke kidogo. Wakati nahubiri hapa juzi juzi, somo langu la mwisho niliongelea silaha ambayo shetani anaiogopa sana. Tukagundua ni sifa.
Katikati ya changamoto ukimsifu Bwana, shetani anaogopa. Leo nataka nikuonyeshe nyingine ambayo shetani anaitumia sana, sisi tuitende ili laana zitupate. Na ndio waliofanya na wenzetu hapa. Pamoja na ujuzi wote ambao tunajifunza hapa, siri zote, kama huzifanyii kazi utaishia barabarani. Fungu la 6. Basi mambo hayo yalikuwa mfano kwetu, kusudi sisi. Kwako nafikiri nasema tofauti eh? Au ni sawa? Iko sawa eh? Haya. Lakini basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Na mwalimu wangu mmoja wa Amerika Kusini, nilikuwa simuelewi, anasema maisha ni mafupi sana kujifunza kupitia makosa ya wengine. Nikawa simuelewi. Akarudia tena, anasema haya maisha ni mafupi mno, usiwe bize kujifunza kupitia makosa ya wengine. Unamaanisha nini? Anasema kaa sana kuangalia mazuri yao kuliko makosa yao. Haleluya. Hebu nikwambie hili ndugu yangu, hakuna jipya chini ya jua, halipo. Usidanganywe, halipo. Waulize walioenda Israeli juzi juzi, akina Mzee Lusingo hapa, watakuambia hilo eneo la Farao, ikulu ya Farao. Watakuambia hao, ukipata muda waulize, watakueleza imejengwa kwa ustadi ambapo hata kuibomoa inabidi uwe na mabomu yanayoeleweka. Na ni ikulu iliyojengwa miaka ya BC. Mainjinia wote akina Mangera walioko hapa, wale jamaa wakifufuka leo wanaona nyie mnafanya kazi ya kutengeneza matope ya watoto. Wanataka sema hivi, hao ni ndio mainjinia wasema hivi. Kweli kizazi hiki hakuna kipya. Na maanisha hivi, kuwa busy kujifunza, uone wenzako walifanya nini. Soma vitabu. Biblia ina kila kitu. Baadhi ya laana tunazopata zilishawatokea wengine zamani, sio kitu kipya. Anasema waangalie Waisraeli walivyoishi, jifunze, usirudie makosa walioyafanya. Makosa gani walifanya? Nenda fungu la 10 wa Korinto hii. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mharabu. Aha. Kwa nini Paulo anatuonya hivi? Anasema kuna vitu vimekuja maishani mwako vinakuharibu, lakini uliviita we mwenyewe. Kitabu cha Mind, Character and Personality Book 2, Ellen G. White anasema baadhi ya matatizo na magonjwa yalikuja katika maisha yetu kama matokeo ya kuyatafakari. Nipungie mkono kama unanielewa. Punga mkono kama hujaelewa ili nidadavue. Asante. Ilikuwa kuna mgonjwa alikuwa anaumwa, mama White akaenda kumwombea mara kadhaa. Kila anakwenda kumwombea, akimwombea ugonjwa unarudi. Anaenda tena mama nimeugua tena njoo. Mama White anaenda tena anamuombea, sema anapona. Akipona sema akiondoka tena baada ya muda anambia nimeugua. Mama White akamwandikia barua. Yule mama msimuone kama alikuwa mpole, alikuwa tough kama Paulo. Akamwandikia waraka akamwambia, sitakuombea tena, mgogoro uko akilini mwako, badilisha mtazamo utapona. Sasa leo nakupa kanuni ambayo itakusaidia kwenye maisha yako ya kiroho na ya kila siku. Kuna vitu umevivuta wewe mwenyewe. Kama unaamka asubuhi unaanza kujitabiria mabaya, umegonga kidole kile kikubwa ti, ehe, leo acha yaje, si umeyaita. Nitakupa ushahidi wa Biblia hapa, nitakupa leo ushahidi kwenye Biblia kabisa. Wewe mwenyewe ndio umeita mwenyewe.
Usije ukatafuta mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Nisikilize, sayansi imekuja kuprove Biblia iko sahihi. Ndio wanawaambia sihitaji kupambana na wanasayansi wakiniambia hicho kimepotoka, watakubali kesho. Sayansi imeprove leo ya kwamba mwanadamu akiangaliwa kwa kamera maalum wanaita infrared camera, imemuonyesha mwanadamu anazalisha frequency kama simu ya mkononi. Ha? Mnaoangalia documentary, angalieni vizuri, wakiangalia jinsi mnyama mmoja anavyomnasa mnyama mwingine. Wanakuambia nyoka anamtambua panya kwenye pango mahali alipo kwa kutumia frequency. Anatoa ulimi wake nje kama antena. Anapochezesha namna hii ulimi wake, anatafuta frequency, ajue panya yuko upande gani na anaelewa mahali alipo na anamfuata pale pale jinsi alivyo. Wanasayansi kabidi wahangaike kutafuta, na mwanadamu anazalisha frequency. Wakasema ndio, tumegundua mwanadamu anazalisha frequency. Wakasema ndio maana wanapofikiriana wanadamu wawili, frequency zikigongana wanatumiana message. Hujanielewa bado? Wanasema ndio maana unakuta unampigia mtu simu anakuambia nilikuwa nimeshika simu sasa hivi nikupigie, na shangana unanipigia. Wanasema tumegundua wanazalisha frequency na zinaenda zikimatch tayari. Yule anasema namfikiria fulani amenitumia ujumbe wake. Wanasema akina mama wana high frequency kuliko hata wanaume. Wakasema kwa nini? Wanasema mama alipewa high frequency ili imsaidie kuprotect mtoto. Bado haijaingia akilini vizuri. Maana yake nini? Wanasema hivi, mama akiwa ameenda sokoni na mtoto yuko nyumbani, wana connection na yule mtoto wake. Anasema kiasi kwamba mtoto kule akiwa analia au kuna tukio limempata, mama huko anakuambia siko sawa. Unamuuliza kwa sema hata mimi sielewi, na hisi nyumbani kuna kitu kinachoendelea. Na akifika, hata kama walijikausha vizuri, wako safi, huwezi kuelewa. Mama anakuambia mko vizuri, sema tuko sawa. Mtoto yuko sawa, yuko sawa. Mama anakuambia lakini frequency hainipi. Akimkagua mtoto anakuta ana nundu kichwani. Mlimwangusha. Akina mama ninawasingizia frequency. Juzi nilivyoambia kule Dar es Salaam hadharani kwenye television kwamba ninapenda vita, watu baadaye walinipigia simu sana, mbona unasema hadharani? Ni kweli, sifichi, hii ninapenda vita sana. Kwa hiyo hata vitabu ninavyosoma vingi vingi ni vya vita. Huwezi kunikuta kwamba nimekaa chini naangalia movie za kudanganyana hizi. Ona hapo sasa anapokwenda ndipo atamchoma kisu hapo. Hizo mimi sitaki. Naangalia vitu ambavyo ukitazama aliyetengeneza movie alitumia akili ya kutosha kabisa. Kwa hiyo mara nyingi naangalia mambo ya CIA, FBI, naangalia Russia na Marekani wanaposumbuana katika teknolojia ya upelelezi. Ndivyo vitu napenda viingie hapa naangalia. Lakini filamu za Kihindi. Hasa sikia, nikajaribu kuangalia CIA katika kitengo chao cha upelelezi, wana watu maalum wanaowafundisha wenzao frequency za kibinadamu. Nao wanasema hivi, ukiwa katika tukio la kupeleleza usikazane kufikiria nani ananiona, maana una release frequency ya kuonwa. Hujawahi kugundua hata wewe. Wahalifu mlioko hapa. Hivi mnajua kwa nini polisi wanawakamata kiurahisi sana wahalifu? Hata kama wako watu 100 humu ndani, wahalifu watatu, polisi akija hapa akapita ata identify mhalifu. Hata kama ni mhalifu aliyepita juzi akaacha, Polisi akimtazama hivi anajua. Kwa nini? Wakati polisi anatembea, mhalifu anaangalia adui yangu. Frequency ya kwake na polisi zinafanya nini? Zinakutana. Polisi anambia, mbona wewe una wasiwasi kwenye macho yako? Huwa hawasemagi mbona una wasiwasi, ila tusema wewe njoo hapa. Sasa usikie hapa. Hii kitabu nilitamani sana, nilitamani watu wa Ufunuo kama watakichapa kwa Kiswahili nitafurahi sana. Hiki cha Mind, Character and Personality. Iko book 1 na book 2. Natamani kila mmoja akisoma. Ukikisoma utajua kuna mabalaa mengi tulivuta wenyewe. Wenyewe kabisa. Sasa sikiliza. Mungu anawaambia Waisraeli, mnataka baraka ndiyo. Nimeweka mbele yenu uzima na nini? Na mauti. Baraka na laana, sema viko mbele yenu. Ila nawashauri, heri ninyi mkachagua baraka. Kana kwamba anasema sihusiki kwenye uchaguzi wenu, nimewapa ushauri wangu, nimeviweka viko vyote hapo. Tangu mti wa ujuzi wa mema na mabaya utumiwe na wanadamu, vyote viwili viko hapa. Ila kuna namna ya kupata mema. Haleluya. Sasa tufanyeje Bwana? Anasema nitawaelekeza namna ya kupata, na mkikosea nitawaambia hapa mmekosea. Ukiangalia kwenye kitabu cha Hesabu, sitasoma vyote kwa leo, nitakutajia tu mafungu alafu utasoma mwenyewe nyumbani kwa sababu ya muda ulivyo. Ukiangalia Hesabu kuanzia sura ya 11 mpaka sura ya 16 utakuta historia ambayo nakwenda kusimulia hapa. Kwa sasa hivi nisikilize. Na summarize hizi sura zote kwa ajili yako. Wewe utasoma kwa kina hapo baadaye. Siku moja Biblia inasema kuna kundi la watu waliofuatana na Waisraeli. Hawa watu sio Waisraeli, ila ni kundi ambalo limewafuata tu. Hata hapa tulipo sio wote wanaokwenda mbinguni. Kuna wengine tu walikuja waliposikia mkutano umefanyika, mahubiri yakahubiriwa, wakasikia mchungaji akitangaza mwaka wa 2015 huenda mlango wa rehema ukafungwa, Yesu akaja, maana Papa amekwenda kusalimiana na Clinton. Najiunga na hili kanisa leo. Sasa anashangaa 16 amri ya Jumapili haijatangazwa, 17 haijatangazwa, 18, 19, 20, nasema nirudi kwenye mambo yao. Hao ni mamluki, wavamizi, hawakosekani. Hasa kwenye Israeli walikuwepo. Walipoona muujiza unatendeka wa kwanza tu, wakaona upande wa Israeli kuna mwanga, kwa Misri kuna giza, wakasema hawa jamaa Mungu wao wana nguvu. Wakashangaa pigo la chawa, watu wote wana chawa, Waisraeli hawana. Akasema hawa watu sio wa kawaida hawa. Siku Israeli anaweka damu katika miimo ya nyumba, wale watu wakasema ukiona Myahudi anafanya kitu na wewe fanya, maana hujui ana maana gani. Wakaweka. Walipoweka wazaliwa wa kwanza hawakufa, wakasema yes, hawa wanafaa. Sasa wakauliza ise, kinachoendelea nini? Nasema tunatoka Misri. Nasema na sisi tunatoka. Hao tunawaita mamluki. Hao mamluki wakafuata. Hesabu 11 inasema ndiyo wa kwanza walioanza kulalamikia kile chakula cha mbinguni. Ndio wa kwanza walianza kusema sio kitamu, tumekinahiwa, hakifai, tumekumbuka Misri. Soma vizuri ile sura, anasema tumekumbuka nyama za bure. Iko hapa. Unasema kwa nini mchungaji unasema hawa hawakuwa wa Misri? Namba 2, ushahidi wa pili, kwa sababu wamesema nyama za bure. Misri ndiye alikuwa na haki kupewa nyama na serikali yake bure. Mwisraeli ilibidi afanye kazi kwanza ndipo apate. Namba 2, wakakumbuka sato. Soma iko hapa. Najua utasema pastor, imeandikwa kabisa sato. Chililo iko hapa. Wakasema kule kulikuwa kuna sato wa kutosha, hapa hamna. Wakaambukiza yale manunguniko, yakaenda kwa Waisraeli, yakapokelewa, yakasambaa, yakasambaa, yakajaa kambi nzima. Nisikie hapa.
Migogoro tunayoiona ndani ya makanisa, ukiichunguza vizuri, ilianza nje ikaambukiza makanisa. Tunahitaji mfumo wa maisha wa walimwengu uwe mfumo wa maisha wa Wakristo. Hizi ni falme mbili tofauti, hazifanani. Haleluya, haleluya. Ndio maana uko ndani, wewe ni shabiki wa chama fulani cha siasa, tunakwambia achana na chama chako pale nje. Ukikanyaga hapa tuna bendera moja ya Emmanuel. Mwisho wa kunukuu. Kama una maubaguzi yako ya makabila kule, mnabaguana huko kwa makabila yenu, achia kwenye ile geti pale. Ukikanyaga hapa, sisi wote ni kabila moja, tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Kama una ubaguzi wa matabaka ukiwa kule, ukikanyaga hapa hakuna matabaka, tunaoshana miguu, hatuulizani umetokea wapi, una fangasi ama huna. Maana ingekuwa hivyo tungeweza kuuliza, bwana wewe ndio tunaoshana miguu leo? Ndio. Mara ya mwisho ulipaka dawa lini? Hamna. Usilete vitu vya kule nje vikaingizwa kwenye nini? Kwenye kanisa. Kanisa ni chombo kingine tofauti kabisa ukilinganisha na vyombo vingine. Kuna kanisa moja, sio hapa, msije kwa sababu linafanana fanana na sifa za hapa, sio hapa, mahala fulani ambao walikuwa ni wanajeshi tu, raia walikuwa si kama wanne watano hivi mle ndani. Wakichaguana uzee wa kanisa, mchungaji alikuwa haelewi, wanaangalia renki. Sasa mchungaji anashangaa, mbona kila siku mzee wa kanisa ni huyu, mbona mzee wa kanisa ni huyu? Kumbe wale wenzake wanagoma kupigia kura wengine, maana yule ana cheo cha juu kule jeshini. Hatuangalii hayo. Waisraeli wakaambukizwa, wakaanza kunung'unika. Nisikie, hata kwenye makanisa hapa tulipo, wazee wa kanisa, mlioshika wazee wa kanisa mkastaafu, mnalielewa hili. Mgogoro wa kushambulia viongozi unaanza na watu wachache, inasambaa mpaka unashangaa mzee wa kanisa umenuka. Ile unatoa matangazo pale, watu wanakutazama, wanasema huyu hey, suti hivi si mpya hii, sema si niliwaambia zaka hivi, bahasha mnazikagua vizuri kweli. Inaanza kidogo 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 kidogo, inasambaa kabisa. Sasa ukihitaji uende vizuri, kuna watu wa kuiga. Unajua Mungu alipoambiwa yale maneno, Musa alikasirika, akamwambia Mungu, wamesema A B C D. Mungu akamwambia nitawapa nyama kama walivyotaka. Nilikuwa nasoma maongezi ya Musa na Mungu. Musa naye ni tough. Yule mwanaume anaitwa mpole, lakini bado nina maswali, sijui kama alikuwa mpole vile au Mungu anamuongezea sifa. Jamaa anamjibu Mungu kama anaongea tu na jamaa yake wa mtaani tu hivi. Mungu anamwambia waambie wajitakase, maana kesho nitawaletea nyama. Musa anamwambia Mungu, hawa watu ni zaidi ya 600,000 wanaotembea kwa miguu. Musa ndiye anamwambia Mungu. Yaani Musa, hivi Mungu hajui hesabu? Mpaka unamtajia anasema ni zaidi ya watu 600,000. Na Musa anaanza kumpa Mungu mahesabu sasa. Anamwambia hata kama tukichinja ng'ombe wote na kondoo na mbuzi hawatoshi. Namba 2, hata kama samaki wote wa baharini wakaletwa hapa hawatoshi. Mungu akamwambia nenda kuambia hivi, nitawapa nyama sio siku moja. Kasome vizuri lifungu, sio siku. Mungu anaongeza anasema wala sio mbili wala sio tatu, mwezi mzima watakula mpaka ziwatokee puani. Sasa wakati wanabishana na Mungu hapa, Musa anamwambia Mungu hata bahari letu haitatosha, tuchinje ng'ombe wote hawatoshi. Mungu akampa jibu moja nilipenda. Akamwambia Musa, kwani mkono wangu umepungua? Naweza nikafanya kitu ambacho hata wewe huelewi. Ninaongea na watu wa Dodoma. Mkutano unakuja, mnaweza mkajiuliza tutapata wapi pesa? Nami nawauliza, kwani mkono wa Mungu umeusahau? Haleluya. Si kuna matukio kabisa yalitokea hapa ambayo hata nyie mlishindwa kwamba tutatoa wapi pesa, lakini yamekuwa ni historia. Sasa hivi mnasimulia tu, Mwaka fulani Bwana, hey, Mungu aliwapitisha. Huyu Mungu aliwapitisha ndiye anawapitisha kwenye tukio la Net Event. Najua ninyi kama wenyeji mtabeba gharama nyingi sana. Balbu imeungua mtaulizwa ninyi, waya mtaulizwa ninyi, wageni wa ghafla wale mtaulizwa ninyi. Ninawasihi kwa neema ya Bwana, msizuie baraka kwa manunguniko. Usije ukasema tutatoa wapi hizi pesa? Acha, Bwana atawaletea. Pakashuka kware, Biblia inasema upepo ukapiga, kware wakamiminika, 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 wakaanza kula hawa jamaa kware. Ili usije ukaona kama watu wameongeza chumvi waliotafsiri Kiswahili cha kisasa, nataka nikupe kipimo cha kilo za chini kwa mtu huyu. Huyu bwana mpe microphone yule mwenye Kiswahili cha kisasa, uone kweli walikusanya. Hata mimi nikashangaa. Hesabu 11 fungu la 32. Naanza kusoma mimi kwanza, alafu atafuata yule. Sikiliza hii. Anasema kisha upepo ukavuma, 31. Kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu kuizunguka. Nikutafsiria ile lugha ya Biblia kidogo. Yaani kware waliolala chini, ili utembee umalize hao kware ni umbali wa siku. Yaani kware waliolala hapo chini, sema ngoja nitembee niwamalize. Hivi kutoka hapa kwenda Bahi ni siku moja kwa miguu? Eh? Kutoka hapa kwenda Bahi kwa miguu ni siku moja, siku nzima. Siku nzima inaweza kufika Gairo kwa miguu kutoka hapa. Eh? Inaweza kuwa ni Gairo. Nisaidieni. Inaweza kuwa Gairo, eh? Sasa piga picha kware mpaka Gairo. Sikia fungu la 32 sasa, sikiliza. Watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili yote kuwakusanya hao kware. Hawa jamaa walikuwa na kiu ya nyama. Eti usiku wanakusanya tu, asubuhi wanakusanya tu. Haya, tuone walikusanya kiasi gani. Unajua ukiwa na nakosa neno zuri la Kiswahili, unajua hata uchu haiji vizuri. Yaani kuna neno la Kipare linaitwa mmelo. Yaani ni zaidi ya uchu. Yaani mtu unatamani kula mpaka unapitiliza. Ukitaka ujue mtoto mwenye mmelo anakula katumbo kamejaa na bado anabeba. Ndio hawa jamaa. Haya, wakakusanya mchana na usiku. Anasema yeye aliyepata ya upungufu kuliko wenziwe alipata kiasi cha homeri 10. Nao wakawaanika wote kando kando ya kambi. Homeri 10 ni kipimo cha kiasi gani? Soma, soma, soma. 32. Soma, sikia.
Anasema basi siku yoyote kutakucha, na siku iliyofuata watu walishughulika kukusanya kware.
Sawa.
Hakuna mtu aliyekusanya chini ya kilo 1,000. Wakaanika kila mahali kando kando ya kambi ili wawakaushe.
Yaani wa chini kabisa ni kilo ngapi? Tani moja. Unajua jamaa walikuwa na mmelo. Tani moja. Hebu nisikie kidogo. Unajua kwa nini siku zote utakayoniona niko barabarani nimesimama, hutanikuta nimenuna? Na smile kwa sababu nimemjua Mungu ambaye ni tajiri, ana provide kila kitu. Mimi kuna wakati akaunti yangu inasoma zero na sina stress kabisa, kwa sababu maisha yangu hayaongozwi na akaunti. Maisha yangu yanaongozwa na Mungu. Siku moja nilikuwa na huyu bwana hapa, huyu hapa, huyu ni shahidi huyu.
Nilikuwa spidi 140, tairi ikabasti 140, na tairi basi tuko na huyu bwana. Sikusikia hata mtikisiko. Baadaye tukaanza tu kusema mbona nasikia mlio wa tofauti. Nimeenda kusimamisha gari, tairi inawaka moto. Huyu alikuwepo huyu. Natafuta fire extinguisher ilipo, haipo. Unasema haipo kivipi? Niliweka chini na nikajaziwa, Wasukuma walinijazia zawadi ya mahindi manini, nikajaza. Kwa hiyo nimeweka chini kule ili upakue sasa hayo mahindi. Pale unaposimamia moshi unatoka. Nikamwambia huyu jamaa tusimame tutulie hapa. Huyu Mungu aliyetuokoa huko atazima na huu moto. Moto ukatulia tuli. Tukafungua tairi tukafunga. Funga vizuri tairi, tunatafuta nyingine Igunga mbele tupate, hakuna. Nampigia mtaalamu wa barabara ambaye ni mtaalamu wa magari kweli kweli, sema kwa sababu unatembelea hiyo ndogo hiyo ya ndege, tunaita tairi ya ndege, tembea mwendo mdogo. Sasa usiniige. Nikawaza huu mwendo mdogo nitaingia Dodoma saa ngapi? Na natakiwa tena baada tu ya hapo niende Dar es Salaam na kipindi kingine. Nilitembea mwendo wa kawaida nikafika salama. Nikwambia namuelewa Mungu anaye provide, ninamaanisha. Si kwamba anabahatisha. Kwa nini uanze kumtilia mashaka Mungu? Nikaona huku baadaye Mungu anaongea na Musa, anamwambia, mbona watu hawa hawaniamini kiasi hiki? Maana baada ya pale jamaa walikula wakafa. Ikabidi niangalie listi ya waliokufa, nikagundua waliokufa ni wale walioongoza malalamishi, ndio waliokufa. Maana wakala mpaka nyama zikatokea hapo. Wewe una tani nzima, tani ya kware. Unaambia weka kidari kidogo, unapiga kidari nusu, unasema leta paja, unapiga nusu. Tani. Nisikilize hii. Ikabidi niangalie tena kundi lingine ambalo huenda ndo nitamalizia tuingie kwenye maombi, ili nikwambie kwenye application ya maisha ya kila siku ufanyeje. Mnakumbuka wale wapelelezi waliokwenda kupeleleza walikuwa wangapi? 10 na ngapi? 12. Walipoenda kule hawa jamaa wakaona majitu yanaitwa magiant. Ukisikia giant ni kwamba wewe uko umesimama, sijasema mimi, nimesema wewe. Li giant ukisimama pale huenda unafika pale kwenye kisigino chake. Utaniambia nipe ushahidi, nitakupa ushahidi, relax. Huwa mimi siropoki kwenye public. Sikiliza. Hao wanasayansi sasa hivi wakati wanaangalia mambo ya kale wanasema wameanza kuona mifupa ya manefili. Yule mwanasayansi mzungu ambaye alikuwa anapangusa pangusa pale ili kuweka fuvu vizuri, akiwa amesimama kwenye lile fuvu kwenye taya, anafika hapa kwenye jicho. Yaani maana jinsi alivyosimama hivi anapangusa pangusa, yeye anafika kwenye nini? Wamegundua huku Uturuki, wamegundua hata huku Israeli, maeneo mbalimbali wamegundua hayo magiant. Brazil wameyagundua mengi sana. Msishangae Mwisraeli akisema tulipowatazama wale watu tukajitazama na sisi tukajiona kama nini. Nikuulize, panzi akiwa na wewe, akiwa amesimama, wewe umesimama, anakuonaje? Maana kwanza analingana na kidole chako hiki kile kidogo. Kwa hiyo mjue kwamba yalikuwa ni magiant kweli kweli. Hawa watu waliofika kwenye mkutano wakatoa habari mbaya, kosa lao sio kusema kuna majitu. Hilo sio kosa, maana ni kweli majitu yalikuwepo. Kosa lao ni kuyainua majitu dhidi ya Mungu. Hilo ndio kosa. Maana kutano limejaa, watu wamejaa. Musa amekaa na Yoshua na Harun, anasema tupe ripoti. Mmoja anaeleza, tumefika nchi ni nzuri, ina asali na maziwa, ina matunda, angalia tumeleta hii hapa. Sema yeye. Anasema pamoja na hayo. Ukisikia sentensi ya pamoja na hayo, tumekuta majitu.
Kwa nini Israeli alikufa moyo? Majitu unavyoyajua wewe si wanavyojua wao. Zama zile ukisikia majitu yalikuwa na sifa zifuatazo. Moja wapo ni ubabe na kula nyama za watu. Yes. Kasome Patriarchs and Prophets. Nenda kaangalie pale kwenye gharika. Anaeleza Manefili walikuwa wanafanya nini. Moja wapo alikuwa anakula watu. Yaani likiingia kama hapa linaangalia. Namtaka nani hapa? Na zingatia kwamba lenyewe kwanza likiingia hapo, huo mlango wetu ulivyo hapo, linashika tu hapo, linafanya hivi, matofali yanaanguka na kila kitu, linaingia hapa ndani. Sasa ukikimbia na lenyewe linakuuliza unakimbia unaenda wapi? Kule Kitunda kule nina rafiki yangu mmoja ambaye nilimwambia acha pombe ubatizwe, unatokea familia ya Kikristo. Akaniambia nitaacha siku Mungu akiniambia. Siku moja ameelewa, yuko chakari, anatoka Kitunda na kwenda Mwanagati, Kutunya anaelewa kwa kamto kako hapo. Kufika hapo sharp akaona lijitu. Anavyonisimulia anasema limekaa upande ule, miguu iko upande huu. Nyinyi mnaelewa hayo ni mazingaombo ya pwani. Anasema alafu linavuta sigara. Anasema nilipoliona tu pombe zikakata. Nikamwambia hebu ukafanya, maana amenidamkia kwangu alfajiri. Ananiambia nataka ubatizo saa hiyo hiyo. Nikamwambia hey, kawaje? Anasema nilipoliona nikawaza nirudi nilikotoka au niende. Anasema lijamaa likaniongelesha. Nikamwambia unataka kukimbia? Hata ukikimbia utafika wapi? Anasema na kweli nikawaza hivi. Anasema mchungaji, nikapita chini yake hivi. Nilipotokeza upande wa pili, niliazimia sigusi pombe tena. Nikamwambia Mungu ameona kuhubiri kupitia mauzauza ya pwani. Israeli aliposikia kuna majitu, Biblia inasema watu wote wakaanza kulia, wakalia, wakanung'unika, wanalia mpaka vitoto vinalia, kila mtu ni kulia. Alafu wakaambizana tuwapige mawe Yoshua na nani? Hawa ndio wamesababisha mgogoro wote huu hapa. Anasema ilikuwa ni Musa zamani, ilikuwa ni Musa. Tuwapige Musa na Harun. Anasema ndipo akaibuka Yoshua na Caleb, wakapiga kelele, wakawaambia nyamazeni, nyamazeni. Watu wote wakatulia. Wanasema ni kweli majitu yapo, lakini ni hivi, uvuli uliokuwa umewafunika umehama, hawana ulinzi tena. Mungu yuko upande wetu, twende tukashinde. Unasema pastor, unamaanisha nini? Watu wawili tu ndio walikuwa na macho ya kiroho, wengine wote macho ya kimwili. Twende tukashinde. Unajua, niliangalia baadaye manunguniko ya kwanza haya ambayo nimewaambia yaliyoleta kware haya, walipata adhabu ya moto. Moto uliwaka kwenye kambi bila kiberiti, bila nini, ukachoma kambi. Watu walipoulizana kwamba moto ni wa nini, wakamwendea Musa, kuna moto hapa, hakuna kuni wala hakuna chochote kile, umewaka ghafla. Musa akamwambia ni moto wa Bwana huo. Akarudi akasema Bwana wasamehe, moto ukapoa. Kundi la pili, hawa ambao nakwambia habari zao, walifia jangwani. Wote kwisha. Unasema kwa nini walikufa? Soma vizuri. Paulo ametuambia msije mkanungunika kama wale mkaharibiwa na mharabu. Fungua macho yako ya rohoni, maana nakwenda kumalizia hapa. Kama kuna kitu kimekuletea laana na kutokufanikiwa kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili, ni malalamishi. Yanakumaliza we kabisa. Usiposhtuka ukaamka katika huo usingizi ukabadilisha mtazamo, utaendelea kuwakiwa na mioto kwenye kambi yako, moto kwenye biashara yako, moto kwenye familia, moto kila mahali, kila mahali. Hebu nisikilize, una mwanamume mkorofi kabisa, ninajua. Acha kulalamika, unaongeza ukorofi. Kila ukiamka kabisa amekutukana kabisa, acha kusema nimepata mtu gani hapa. Kama wanaume wangekuwa wanabadilishana, huyu ningebadilisha tu nipewe mwingine. Acha malalamishi.
Biashara yako haiendi, acha malalamishi, acha kulalamika. Sema ninamwamini Mungu anayeweza kuumba kutoka patupu. Atatengeneza kitu kipya. Najua naongea na mtu ambaye ana addiction, dhambi ambayo imekukamata umeshindwa kuiacha. Acha habari ya kuitukuza dhambi. Unasema mimi hii imenishinda, naona hii imenizidi, naona huu ndio mzigo wangu. Unapoendelea kusema ni mzigo wako, unakuwa mzigo wako. Lakini ukasema ndio, ni kweli imeniangusha leo, lakini najua mtetezi wangu yu hai, anaendelea kupambana, ushindi ni hakika. Unapoendelea kumsifu Mungu na kuondoa malalamishi, inakufa ndani yako, unaishi ndani ya Kristo Yesu. Acha kulalamika. Malalamishi yanaleta balaa na laana katika maisha kabisa. Unakwisha, unajimaliza mwenyewe kabisa. Watu wote ambao wako positive kwenye maisha yao wana mafanikio makubwa kuliko watu ambao ni negative. Mtu ambaye kila siku anaona ubaya katika maisha yake, anavuta ubaya kila kukicha. Unakuja tu, unakuja tu, unakuja tu, unakuja tu. Ngoja nikupe mfano mzuri. Angalia siku ambayo unasema, hey, leo kuna foleni, nitachelewa. Unachelewa. Mshike mkono jirani yako, mwambie inakuhusu. Angalia siku ambayo umeanika mahindi yako au mihogo yako nje, ukitoka tu nje, cha kwanza unachokiona sio jua, unasema hey, leo itanyesha. Ni kama katika malezi ya watoto. Kama mtoto wako hakuna siku unamsifia, we kila siku ni kumkosoa, unazalisha kitu cha hatari sana. Boom! Ifikie kiwango ukae naye mwambie, sikiliza, katika watoto smart, we ni smart. Anakuambia lakini mbona hesabu inanisumbua? Mwambie mbona English unaweza. Haleluya. Haleluya. Hey. Mimi ndo nafanya nyumbani kwangu. Si kwamba Junior anaweza masomo yote, kuna masomo yanampiga. Na akija hivi natazama, nasema inanihusu. Hii na mimi ilikuwa inanipiga hii. Alafu unabaki unamtishia mtoto, enzi zetu tulikuwa tunapata 100 somo kama hili. Kwa sababu unajua kabisa mitihani ya kwako ilishaoza haipo. Na nimechunguza, nilipoanza kumsifia kwa masomo ambayo anafanya vizuri, aliimprove katika masomo ambayo alikuwa anafeli. Kabisa. Na kaa chini naambia leta, unaona hii hapa, hii umefanikiwa, unaona hii umefanikiwa, hii umefanikiwa, hii umefanikiwa. Njia nyingine namuuliza, unataka marks ngapi kwenye somo hili? Nataka 90. Naambia andika 90 hapa. Hii ndio 90 yako hii. Kila ukiamka asubuhi, mwambie Yesu asante kwa 90. Na unashangaa muda ukifika, shup, amepiga 90. Nisikilize, nataka niongee na wafanyabiashara mnaonitazama hapa. Acha kuilani biashara yako. Ukifika pale ukiona duka kama vile linakwisha, acha kulalama, naona duka langu linakwisha, naona chuma ulete hivi. Sikiliza, hakuna chuma ulete kwa watoto wa Kristo Yesu. Hairuhusiwi kukanyaga hapo. Fika itazame, sema ninaona duka likiwa limejaa kwa jina la Yesu. Ona badiliko kwanza wewe. Unatazama sema, mtoto huyu ameanza kukohoa. Hey, nimeona hii. Huyu ninavyomuona nimeona hii inakuja hii. Hasa ikija unamlaumu nani? Umeleta wewe mwenyewe. Sasa sikia. Kama kuna kitu kinamfanya Mungu atabasamu kwenye kiti cha enzi akiwa amekaa, ukikifanya ambacho na wewe mtoto wako akifanya utafurahia, ni hiki. Mungu anafurahia sana akikuona unapitia crisis, na hata wakati mwingine hakupi majibu. Umemwomba amenyamaza kimya, umefunga hakuna majibu, lakini anakusikia hulalamiki. Haleluya. Msinione hapa nilipo, nilishafinywa nyumbani kwa manunguniko. Unakuta mmekosea mko wawili, Chapa chapa chapa. Sasa unanungunika ile ambayo yani maneno hayatoki. Unasikia tu mama anauliza, unasemaje? Sasa wakati kabla sijaelewa nilikuwa sijibu, naendelea. Anakuja. Unaongeza kama 7. Sasa mama anapendelea. Mbona mimi amenifinya? Nikagundua mkubwa wangu yeye amejua hiyo triki. Tunachapwa wote, mwenzangu hanunguniki. Nilipojua hiyo triki nikatulia. Namba 2 ilikuwa ni bibi ambaye anamzaa mama yangu aliyetulea. Nilishawaambia hapa sasa hivi ana miaka kwenye 90 na analima kama kawaida. Ni bibi tafu. Mko wajukuu kadhaa mnapewa vitu pale. Kumbe alikuwa anatupima. Juzi nimeenda nyumbani nikampa zawadi nikamwambia sikiliza, ulivyotufundisha ndio naishi sasa hivi, ndio nakuelewa. Tuko 4 5 wajukuu hapo. Anakuja analeta kiazi kitamu, na huyu anampa kiazi, na yule kiazi, na yule kiazi. Hasa mimi nilikuwa simuelewi. Ikifika upande wangu anavunja kile kiazi, anampa mwingine, mimi napewa karobo. Sasa najikuta yeye alikuwa anatufinya kwa kutumia shilingi 5 ile yenye mkungu wa ndizi. Sasa sikia, juzi juzi nilienda kumsalimia pale nikamwambia bibi, nimekuelewa. Akaniambia sikiliza, mimi nilikuona tangu ukiwa mdogo, nikajua unakwenda kuwa nani. Nilikuwa na kufundisha uvumilivu. Maana huwezi kuwa hapo ulipo bila kuvumilia. Ni kuwa na kunyima kwa makusudi kabisa, ili uone mwingine amepata na we huna, ujifunze kuvumilia. Na nikwambie, sio Mkristo bibi yangu, ni Muislamu mpaka leo. Mpaka hivi ninavyoongea na wewe. Hii sijida sijafoji. Mpaka leo ni Muislamu. Na nikamwambia mpokee Yesu, ananiambia miaka imeshaenda. Yaani akija atanichukua tu hivi. Tutaenda tu. Naomba hiki kitu ukitoka hapa kikusaidia hata kwenye maisha yako, uanze kubadilika pale ofisini unakofanya kazi. Mimi siongei tu na mahubiri tu ya kiroho peke yake, na kufundisha maisha ya kila siku. Mkristo anatakiwa uwe na tabia tofauti mpaka kazini. Watu wakutazama sema, lakini huyu si wa kawaida. Mbona tumemuona yuko tofauti? Jifunze kunyamaza. Haleluya. Haleluya. Unasema pastor, lakini kuna saa kabisa naona kabisa naonewa kabisa. Sikiliza. Soma vizuri, Biblia inasema hivi, anayelipiza kisasi chetu sio sisi. Yupo. Haleluya. Manunguniko yanakuongezea balaa. Kila siku tabaki kuwa mtu wa hapo hapo ulipo tu. Ukiona wenzako wamefanikiwa, nisikilize, acha habari ya kuwaonea wivu, wapongeze na ufurahie. Toka hapo nje kabisa, angalia hii. Kama leo kuna mtu nimeona ana gari zuri hapo nje. Mimi ninapenda magari ya automatic. Kuna mtu amepaki gari hapo, nimelikubali. Nimetoka hapo nikalitazama, akasema yes, hii Harrier ya silver iko kiwango. Mwenyewe amejisikia na anaelewa. Naisema imepaki hapo. Ona kitu cha mwenzako, appreciate. Sio unatazama hivi roho inauma. Ukiingia unapiga magoti. Mungu, hivi mimi nimekukosea nini? Kwa nini wengine lakini sio mimi? Acha. Naomba kuanzia leo badilisha mtazamo. Acha kunung'unika. Haleluya. Kanisa letu lilivyo hivi, msianze kunung'unika kwamba mbona liko hivi. Wewe mshukuru Mungu kwa kuwa na kanisa kama hili, ndipo kanisa zuri linakuja. Mtakuwa na gorofa hapa. Magomeni amekaa miaka mingapi na kanisa kama missionary mzee kazi? Miaka. Kanisa limejengwa na mama. Miaka. Leo hii wanaanza kuongelea habari ya gorofa. Mimi ninaamini kabisa kwa 100% tukiondoa mtazamo hasi katika akili zetu tutaona mafanikio makubwa sana.
Unatokea wapi? Kijijini kwetu. Vipi? Yaani kijiji kizima mimi ndio mwenye nafuu unavyoniona hivi. Sasa sijui kama nitatoboa maisha kweli. Sawa. Si umeita yeye mwenyewe kwamba hutatoboa maisha, utoboe. Mimi najua watu waliofanikiwa wanamiliki makampuni darasa la saba. Darasa la saba na kampuni. Ninajua watu wenye PhD lakini wameajiriwa na darasa la saba. Ninajua kabisa. Kwa mimi sitishiwi kwamba eti kwa sababu sijapata hiki ndio maana sifanikiwi. Hakuna. Mafanikio hayategemei umepata nini. Vingine Mungu hakupi kwa sababu hujabadilika fikra. Utaharibu. Unajua kutoka Misri kwenda Kanaani kwa mujibu wa Biblia kwa miguu ilikuwa ni siku 11. Wataalamu wa sasa wanasema ni siku 7. Lakini ndume zikatembea miaka mingapi? Hata mimi jana nilijicheka mwenyewe mchana jana. Naenda ofisi za Tigo wakaniambia tumehama, tuko sijui sehemu gani hapo karibu na hoteli ya Kenyatta sijui Kenya. Nikafika pale, nimepaki gari mahali. Nimepaki gari hapa, ofisi za Tigo ziko hapa nyuma yangu. Nikatoka nikatembea hivi na ile barabara, sitasahau jana mimi huyo natembea naenda hivi. Nikazunguka nikaenda huko mbele huko, nikauliza jamani, hivi hoteli ya Kenya iko wapi? Wakaniambia hapa ulipo huko kwenye hoteli ndogo kuna nyingine ina gorofa. Nyinyi mnaifahamu ninavyosema. Kwa hiyo rudi. Nikarudi na mguu wangu hapo, ulimi hapa, kisigino hapa. Fika pale. Kuhudumiwa. Hapo nilipopaki gari iko hapa na ofisi ziko hapa. Nikasema kweli nimekuwa leo Muisraeli kwa mara ya kwanza. Akasema pastor, unamaanisha nini? Namaanisha hivi. Kuna vitu umepiga mark time kwenye maisha hujavifikia. Na ilitakiwa uvifikie ndani ya siku 7, ila vimekuchukua miaka kwa sababu hujafuzu katika shule ya Kristo. Kila siku Mungu akutazama anasema bado nimpe hii, hapana, bado. Mbona nilipoachia tu kidogo mwiba ukamchoma, alilalamika mpaka wa Kigoma walisikia. Bwana vipi? Asema Dodoma Central hapa. Bure kabisa. Ehe, ilikuwaje? Hivi ninavyoongea na ninyi. Natumia tu mfano nisije nikakukwaza. Natumia tu mfano. Wamenitoa kwenye shemasi mkuu. Sasa hivi nakaribisha watu mlangoni. Mungu anatazama anasema ni kweli na kuona unafaa katika nafasi fulani, lakini kama umeshindwa kuvumilia nilipokuweka hapa, je, siku nikuweka hapa utaweza kweli? Bado nafasi yako iko pale pale, lakini itakubidi upige mark time miaka 40 ili tabia yako ibadilike. Haleluya. Haleluya. Na watazama hawa viongozi wa serikali ambao wanasali humu ndani, unawatazama jinsi wanavyokuja hapa, wanakuja kusali. Kule ofisini kwao wana vyeo vikubwa, wanaheshimika, lakini anakuja hapa kanisani unamwona anaongozwa na shemasi na anakwenda anakaa anatulia. Inahitaji unyenyekevu kutoka wapi? Kama huna, unaweza ukamuuliza shemasi, hivi unaelewa mimi ni nani? Unajua wewe? Yalishanikuta mwenzenu. Nilishakaribisha mtu Jangwani kwenye mkutano. Kabia kaa hapa, akaniambia, bwana mdogo, umewahi kuniona? Kabia hapana mzee, sijawahi kukuona. Unafahamu unaongea na nani? Sielewi. Akanitajia. Hasa kwa kuwa Wakuria walishaniambukiza majibu ya moja kwa moja wakati huo. Nikamwambia sikiliza, hapa upo kanisani, kakae pale. Ndugu zangu, Msidhani ya kwamba pote huko wanatendewa kama mnavyowatendea hivi. Hakuna. Wakienda huko wenzako wanatafutiwa kiti na kimefutwa, amekaa. Akija hapa hapo kuna pauka hapo. Na mashemasi kuna staili ya kupeana, si ndio? Inahitaji unyenyekevu kutoka wapi? Mbinguni. Na hao wanaofanya hivyo nawaambia hivi, endeleeni kunyenyekea hivyo, Bwana anawatengeneza. Ikiwa kuna mtu kati yetu ambaye anasema, mchungaji, kiukweli leo nimejifunza kitu katika maisha yangu na naomba Mungu anisaidie niondoe manunguniko ili moto usije ukawaka kwangu au laana yoyote ile. Nahitaji baraka za Bwana, nahitaji kubadilika. Naomba usimame. Niwaombe wakati tumesimama, tutazame wimbo tulioimba ambao unaleta ushahidi ya kwamba unachokitamka kinakurudia. Nimetumia Biblia, nahitaji tuangalie wimbo tuliouimba. Yule mtu mwenye PowerPoint atusaidie, wimbo wetu namba ngapi? 100. Huu wimbo utakapoimbwa, tafakari maneno yake, yana ujumbe mzito ambao unapeleka na somo la siku hii ya leo. Kisha maneno mabaya yasitoke wapi? Moyo mwema uzuie ndimi. Kumbe kuna kuchafua ndimi, eh? Angalia fungu la pili. Pendo ni mtakatifu, urafiki mzuri. Visiharibike mara kwa kunena. Chunga maneno yako, chunga mdomo wako. Uzima na mauti ipo katika nguvu ya nini? Ya ulimi. Chunga sana. Naomba tuimbe fungu la kwanza. Hasha maneno mabaya, twende. Yasitoke kinywani, moyo mwema uzuie, ndimi zisichafuke. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatini amri. Pendo ni mtakatifu, mtakatifu, urafiki mzuri, visiharibike mara. Usiende chorus, nenda fungu la tatu. Tusinene inazaa huzuni, pendo linatosha tushinde. Nanyi pendeni, asema Yesu, wanatiini amri. Tunakwenda kwenye maombi maalum. Anayeweza kukiondoa ni Yesu Kristo peke yake. Unasema nahitaji hizi laana ziondoke kwangu, nitembee kwa amani. Naomba utembee uje hapa mbele kwenye maombi haya. Ikiwa unahitaji utakaso huu kwako, Ulimi wako uliochafuka uwe safi, ili baada ya hapo utamke baraka katika maisha yako, familia, biashara, kazi, chochote kile unasema nahitaji sasa. Tazama ubadilike kabisa, tengeneza akili yangu. Yesu yuko tayari kufanya hivyo. Hata mimi nayeongea na wewe siwezi kusema kwamba eti nilikuwa niko sawa. Hata mimi kabla ya kujua haya nilikuwa natamka isivyofaa, hadi Yesu aliponibadilisha na nikaona matokeo yake. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kusimama katika mstari bila msaada wa Yesu Kristo. Hayupo, ni Yesu pekee yake. Tafuta kubadilisha mtazamo, tafuta kubadilishwa. Fungu la mwisho linasema pendo ni mtakatifu, urafiki wa namna gani? Mzuri. Inataka kutuambia kwamba tutembee tukijua sisi ni watoto wanaopendwa. Kama unapendwa, dai ahadi za Bwana na sio kulalamika. Haleluya. Kuna watu wengine mko hapa mnanitazama, nyumbani kwenu mmetazamwa kwa kila kitu. Wakihitaji kitu wanakuuliza wewe. Ndivyo sivyo? Juzi ulisaidia na hawakumbuki. Wanakupigia tena wanakuambia mtoto wa fulani hana ada, wanakutazama wewe. Nataka nikwambie, usilalamike. Rudi kwa Bwana, mwambie Bwana, mzigo huu nisaidie kuubeba. Umenipa, sikatai, nitaubeba kwa msaada wako. Usiseme kwani hakuna wengine wa kuwaomba pesa, mbona ni mimi tu, kwani hawajui siku hizi sina. Hayo maneno usiyatamke, unajilaani, unazuia pesa zisije. Maana Mungu anahitaji akufanye kuwa channel ya baraka kwa familia yako. Acha kulalamika. Zikiletwa tu mahitaji fulani, acha kuambia ni mimi kila siku mnaniona. Rudi kwa Yesu, mwambie umenipa mzigo huu ni ubebe, nisaidie, nitabebaje? Mungu atusaidie sana. Ni faraja kwa mtu fulani hapa ambaye hivi karibuni umekutwa na tukio kama hili, ulikuwa huna na walikuomba, ubinadamu ulipanda, ukasikia uchungu na hasira. Nikwambie, hawakuja kukuomba kwa bahati mbaya, walielekezwa na Mungu. Muulize Mungu, atakupa kipato. Fumba macho. Tumeona makosa yetu, midomo yetu ilitamka isivyofaa. Leo tunaungama kwako. Tusamehe pale ambapo tulinung'unika. Manung'uniko yalileta moto katika kambi ya Israeli. Manung'uniko yakaleta nyoka wakawauma. Na wengine kuna nyoka wamewauma kwa sababu ya manung'uniko. Manung'uniko yakasababisha ardhi ikapasuka. Kora, Dathan na Abiramu wakaingia ardhini wakiwa wazima. Manung'uniko. Na manung'uniko yamesababisha hata baadhi ya vitu vyetu vimepotea. Tumebaki kunung'unika. Tusamehe. Kwa sababu leo tumekuja mbele yako, hakuna mwingine awezaye kutuosha isipokuwa wewe. Osha ndimi zetu. Ndimi zilizochafuka tuoshe. Isaya alisema midomo yangu ni michafu, lakini mkaa kutoka katika gari la kerubi ulisafisha midomo ya Isaya. Nasi takasa midomo yetu, tutamke baraka na si laana. Watu wa Dodoma hii wamepewa mzigo wa mkutano mkubwa ulioko mbele yao. Huenda hata hawaoni mbele ya kwamba wanatokezaje. Huenda hata wanawaza tutatoa wapi pesa. Sasa Yesu, tukiwa tumesimama mbele yako leo, naleta ombi rasmi kwa ajili ya watu wa Dodoma na marafiki zao. Yeyote ambaye ndani ya moyo wake atadhamiria kuleta fedha kwa ajili ya kujenga kibweta, bariki biashara zake. Mfanye kuwa channel ya kupitishia, ili zipitie hapo zije kwa ajili ya kazi yako.
Na zinapopitia kwake, yeye na familia yake watabarikiwa. Saa imefika, kazi ifanyike, turudi nyumbani. Tumechoka na dunia hii ya dhambi, tunahitaji makao mapya. Na kwa sababu hiyo, kila atakayetia nia ya kuhubiri Injili kwa njia ya vitabu, kwa njia ya fedha, kwa njia ya mitandao, kwa njia yoyote ile, mletee rasilimali za kiutendaji, ili anapofanikiwa habari njema ifike, watu waokolewe, turudi nyumbani. Naomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hapa, yeyote aliyefika akiwa na ugonjwa akapokea uponyaji, aliyekuja akiwa na msongo wa mawazo aondoke kwa amani. Asante, maana umetuunganisha katika masomo haya mawili. Somo la sifa limekwisha na somo la manunguniko limekwisha leo. Haya mawili tukiyatendea kazi, baraka zinaonekana. Tubadilishe fikra, tuumbie moyo mpya, moyo wa shukrani. Tupe moyo wa kupendana, tupe moyo nyenyekevu, moyo wa kuthaminiana. Kila mmoja amuone mwenzake kuwa bora kuliko yeye. Umoja huu ukitokea, wote watabadilika. Wale wanaotuangalia kwa njia ya mtandao sasa hivi, waunganishe pamoja nasi, wapatie baraka hii. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.